Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa asilimia kubwa tumefuta tenda, tumefuta vibali, na nimefuta vibali kwa nia njema, kwa sababu tulikuwa tunatoa vibali, mradi wa bilioni 2 unafanywa kwa bilioni 4. Tukaamua tutatoa vibali kwa ile miradi tu ambayo sisi wenyewe kama sisi hatuna uwezo nao ya kuyafanya. Kwa mfano, kujenga treatment plant kubwa ambayo inatoa maji kwenye mto, treatment process zake ni nyingi, na pengine unataka lita pengine milioni 15 ama 20 kwa siku uzalishaji wake, ile hatuna uwezo na hatuna utaalamu. Lakini hizi kazi nyingine za kuchimba mitaro, za kujenga tenki mpaka lita milioni 2, za kufunga pump, za kuchimba visima, tuna uwezo mkubwa na tuna wataalamu wengi kuliko hao wakandarasi wengine. Kandarasi hawana wataalamu, anamchukua technician pale amechoka, anamleta tu pale anasimamia, hakuna kinachofanyika. Kwa hivyo naomba nyinyi mainjinia hilo mlielewe. Pale mkileta kuomba vibali vya kusaini, mimi si saini. Na sasa hivi tuna miradi zaidi kama sikosei 40 tunaitekeleza, ambayo yote tunatumia force account na tumepata faida kubwa. Mfano, kuna mradi wa Nkasi kule Kirando ulikuwa ujengwa kwa 4.6 billion. Bei yake sasa hivi tunafanya kwa karibu ni 3.2 billion. Kuna mradi wa Muze Group ulikuwa ujengwe kwa 6 billion. Sasa hivi tunataka kujenga kwa 2.9 billion. Na DDCA ni sehemu ya serikali, lakini juzi walileta price kubwa. Nataka kuachana nao. Nyewe waambieni kwamba matenki yote nitawanyang'anya DDCA. Na tumeshafanya hivyo. Shinyanga hapa tulikuwa tumewapa matenki kama 4, tumeondoa. Kigoma tumeondoa. Busekelo Mbeya tumeondoa. Ludewa tumeondoa. Makete tumeondoa. Hawezi na wao kuleta bei za kama mkandarasi, haiwezekani. Wote naondoa. Na wainjinia walioko wamekuwa very motivated, baadhi ya engineer wanafurahi, wanataka kufanya hizo kazi. Kwa vile naomba na nyinyi muwe na hiyo perception. Mkileta wizarani kuja kuomba mkandarasi afanye kazi, mimi sitoi kibali. Kuna mradi wa Mtomoko. Ule mradi tungaliweza kuutengeneza. Hakuna kitu serious. Ni kutandika tu mabomba ya chuma. Tumempa Mchina pesa nyingi ametugonga. Lakini ndio hivyo. Na kila mradi na mamlaka zenyewe zilikuwa ndio kazi yao. Mamlaka alikuwa ni middleman. Wao na makandarasi. Wakija kazi baada ya kwa kufanya wao wanampelekea mkandarasi, mkandarasi anachukua hela alafu wengine watu wanagawana gawana sijui hivyo. Kwa vile my message kama nimeona hapa RUWASA ipo na nyinyi mpo kwamba sasa hivi kazi nyingi mtafanya wenyewe. Lazima tujenge uwezo. Miaka yote hiyo tumekaa hii wizara hizi hatujengi uwezo, inakuwaje? Hata kubadilisha nuts tunamwita mkandarasi, imekuwaje? Huu ni kichaa. Mtu wa pale aliyoko nyumbani kwake akitafuta nuts, mwingine anafaa kubadilisha koki ya maji, wanafanya wenyewe tu watu. Lakini sisi tukitaka kufanya mambo hayo mkandarasi, haiwezekani. Kwa vile naomba hilo mlijue kwamba utaratibu unaokwenda sasa wizarani tunajenga miradi wenyewe na tutaona matokeo makubwa. Mwanzo ni mgumu kwa sababu watu wengi wanapiga vita, makandarasi wanapiga vita kweli kweli, lakini huo ni uamuzi wa serikali na tunalisimamia. Na Jumatatu namuita mtendaji mkuu tulizungumze hili. Hii kitu haiwezi kuwa mwaka mzima tunazungumza manunuzi tu. Manunuzi gani haya? Mimi ukinipa leo, next week nitakupa hivyo vifaa. Easy. Napeleka quotation kwa Plasco, napeleka quotation kwa Pipe Industry, napeleka quotation sijui kwa DP Simba, wanaleta, tunachambua, inafanyika. Tumefanya miradi mingi. RUWASA, you are not performing. Let's be niwaelezee. Na nataka hao wanisikie. Na mambo haya hutakiwi upoteze wakati. Hapa tuna changamoto kubwa ya maji. Hatutaki twende pale tukaanze kutoa mbwembwe, tunazungumza, tunazungumza. We need to go there na kufanya kazi. Sasa kwa matumaini makubwa mtusaidie, lakini bado utendaji wenu uko slow. Pale juu pale kuna watu wanafanya kazi kubwa, lakini huku chini watu hawajabadilika. Tumelipa malipo ya makandarasi mwezi uliopita, mpaka leo juzi nimetoka Mpwapwa, pesa hawajapata. Leo nimepigwa simu na mkandarasi mmoja anatoka Laila, pesa hajapata. Wakati sisi tumeshazitoa wizarani.
Sasa kunakuwa na bureaucracy za ajabu, yani ucheleweshaji wa ajabu ambao si wa lazima. Linalotakiwa watu wa aggressive, wanasukuma mambo, wanapeleka mambo. Tukifanya hivi tunavyofanya hivi hatutotoka, lakini serikali ya awamu ya tano haifanyi kazi hivyo. Naomba mulelewe, mkichelewesha na sisi hatutochelewesha, nyewe tunawatoa. Mimi ninapokuta mhandisi hafanyi kazi, message namwambia kesho, Jafari andika dokezo, mtoe. Juzi tulikuwa kwa wapi kule? Wapi kule? Kimesa wapi huko wapi huko wapi sijui wapi Rorya. Yule mkandarasi tu nani engineer tunamtoa. Hawezi kutuchelewesha. Alikuweko pale miaka 8, miradi ile ilikuwa na problem alikuwepo. Leo unampeleka yeye tena, unafikiria atatatua problem? You are just wasting your time. Yeye alikuwa part and parcel ya problem. Leo unampelekaje pale? Nilishangaa sana RUWASA analofanya. Lakini mimi sitaweza kushangaa, nimwambia Jafari dokezo ameshalileta, tunamuondoa. Na hapa nitaendelea hivyo hivyo mpaka sote tutanyoka. Nia ni kuwasaidia wananchi wa Chamwino. Nia ni kuwasaidia wananchi wa Dodoma. Nia ni kusaidia Watanzania.
Mheshimiwa Waziri, wilaya imeanza utekelezaji wa sheria namba 5 ya mwaka 2019 ya kuweza kuzihuisha hizi COWSO. Kabla ya hapo, katika sheria namba 12 ya mwaka 2009 kulikuwa na jumuiya 22 ambazo zilishaundwa na kusajiliwa. Jumuiya 5 zilikuwa katika hatua za mwisho na vijiji 54 vilikuwa na kamati za maji. Kwa kwanza, wilaya imeshaanza zoezi la kuhuisha hizi COWSO kwa maana kuzibadilisha kutoka COWSO kwa CBOSOs katika vijiji 7 ambavyo ni vya Mpwayungu na Nagulo, Huzi, Kwahemu, Solou, Segala na Makoja. Aidha, wilaya imeendelea kuwashirikisha wananchi katika ujenzi na uendeshaji wa miradi ya maji kwa kuchangia mifuko ya maji na kuweka fedha zao kwenye akaunti, na hizo akaunti ziko benki za NMB, NBC, CRDB zenye jumla ya shilingi milioni 77 kulingana na sheria na sera ya maji. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umeshatoa maelekezo, tulikuwa na hiyo changamoto ya kuchelewa kwa kuchimbwa kwa hivi visima, lakini tunashukuru kwa maelekezo ambayo umeyatoa. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Haya, mradi wa maji Chamwino, si ndio? Mradi wa maji wa Chamwino ambao unatekelezwa kwa serikali na 100% ambao gharama yake ni shilingi milioni 574 na tayari serikali tumeshaika milioni 269, milioni 299, 96.
74 na 290.
Kazi inaendelea vizuri. Kazi tunayofanya pale ni visima vitatu vimechimbwa. Tunaendelea na mabomba haya, kwanza mabomba ya kutoa kwenye visima kupeleka kwenye tank, alafu vile vile tunajenga mtandao kwa ajili ya kupeleka maeneo mbalimbali. Visima hivi vitatu tulivyoanza kujenga navyo, tunaamini vitapomalizika vitaweza kupunguza kwa asilimia kubwa tatizo la maji katika mji wa Chamwino. Lakini vile vile tunavyo visima vingine 6 ambavyo tayari gari la DDC liko hapa litakuja kuchimba. Visima vitatu hivi pamoja na visima viliopo na visima 6 vitapochimbwa itatatua tatizo la maji kwenye mji huu wa Chamwino zaidi ya miaka 20 mbele, itakuwa tatizo la maji halipo. Kazi iliyoko sasa hivi mbele yetu, kwanza unaona watu wanatandika bomba sasa hivi, pia tumeshaoda pampu ambazo zitafika mwezi Januari. Hii awamu ya kwanza itapofika mwezi wa Januari itakuwa imekamilika. Awamu ya pili inaweza kukamilika labda mwezi wa Mei, lakini baada ya hapo tutaamini kwamba tatizo la maji la Chamwino litakuwa limeisha. Ninaomba tu niwahakikishie ndugu zangu wa Chamwino kwamba wasiwe na wasiwasi, serikali yao ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. Magufuli iko pamoja nao katika kutatua tatizo la maji. Kwa upande mwingine, ninapongeza sana mamlaka ya maji ya mji wa Dodoma kwa sababu mradi huu sasa tunaojenga kwa kutumia force account. Kama tungalitumia utaratibu wa zamani wa kumpa mkandarasi, leo ingaliharimu mradi huu takriban shilingi bilioni 1.23. Lakini kwa kutumia wataalamu wetu mradi huu utaujenga kwa shilingi takriban kama nilivyosema milioni 595, 96 ambao unaenda vizuri na utamalizika muda mfupi sana kulinganisha kama tungalimpa mkandarasi. Tunaamini mradi huu utachukua kama miezi miwili mitatu, lakini kama tungalimpa mkandarasi ingalichukua si chini ya miezi 9. Mmeona miradi mingi ya maji ambayo tumewapa makandarasi inachukua muda mrefu kwa sababu makandarasi wana mambo yao mengi na gharama zinakuwa kubwa kwa vile, na hata serikali inapoteza pesa nyingi sana.
Naomba tu mainjinia waliopata fursa hii wausimamie mradi huu kwa uadilifu, ili pesa tunayoingiza hapa thamani yake tuweze kuipata, yani value for money iweze kupatikana kwenye mradi huu. Mimi nashukuru sana kwa kunipa fursa hii. La mwisho, kama nilivyoongea na mkuu wa wilaya kwamba maeneo haya hapo karibuni tuna vyanzo vya maji, lazima tutunze vyanzo vya maji. Tukiruhusu shughuli za kibinadamu, matokeo yake vyanzo hivi vya maji vitakauka na Watanzania wanaoishi maeneo hapa watapata shida ya maji, ambayo serikali tunaingiza pesa nyingi kutatua tatizo la maji. Kwa vile wale wenye dhamana ya kusimamia vyanzo hivi lazima wasimamie kwa nguvu zao zote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.